Huyu mkubwa aliniambia mimi nimelala hapo kanisani. Nikamwambia sasa wewe ulala kanisani na mdogo wako wanasema nilienda kule nikamkuta hayupo. Ndo majibu alionipa huyo mkubwa. Yaani huko wanakwenda kwa huyo mama, mimi nishai kukaa hapo. Kwa hiyo wanafahamiana na mtoto wa huyo mama. Kwa hiyo ni kama vile sasa tulikuwa tumekaa pale kama ndugu na huyo mama, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana na yeye pale. Kwa hiyo walivyoenda kule, walivyoniambia umeenda kule, sikuwa na shaka sana kwa sababu ni sehemu mama ambayo nimekaa kama mama yangu mzazi hapo. Kwa hiyo nikasema aidha watoto wameogopa kuja nyumbani, labda wamejificha hapo, kwa hiyo mama akalala. Maana mama anafanya biashara pale, anauza mandazi na ndizi. Naitwa Naomi Samuel. Jana majira ya saa 10 nikiwa nafanya shughuli zangu hapa nyumbani, hao watoto wawili wa kike walitoka hapa, wakawa wanasema wanashuka kwa mama mmoja wa jirani. Wanaenda kuna rafiki yao yuko kule. Lakini mimi baada hapo nikawa nawaambia hebu osheni kwanza hivyo vyombo, alafu ndio kama mtaenda huko mtaenda. Lakini sasa mimi wakati nafua nikiwa kwa hapo nyuma nafua, watoto nikawa siwaoni. Huyu mkubwa wa kiume wa Kongo akaniambia, mama wameenda kule kwa kina Glory. Nikamwambia mbona hata hawajaniambia? Basi mimi nikaendelea kufua. Nikasema siku zote wanataka kule chini, kama wameenda kule chini ni sawa. Basi muda ulivyoenda kidogo huyu wa kike amekuja kwenye mida ya saa moja moja hivi, saa 1 kuelekea kama saa 2 hivi kama sikosei. Nikamuuliza mdogo wako yuko wapi? Akanambia amebaki kule kwa mama Ima kwa sababu kumekuwa usiku, ameogopa kuja. Nikamwambia ameogopa kuja? Mbona sasa umekuja mwenyewe? Nenda basi mwambie aje. Maana wakati huo hata mume wangu alikuwa hayupo. Mume wangu mimi ni mchungaji, ameenda kwenye huduma. Nikamwambia kamuite mdogo wako, wakati huo mimi napika chakula kiko hapo jikoni. Nikamwambia nenda mara moja, kimbia kamuite mdogo wako. Hamna mtu anayempiga, mwambie yeye aje huku nyumbani hata kama amechelewa, mbona wewe umeweza kuja? Huyo akaondoka. Tena hata kabla ya hapo dadangu akanipigia simu. Nikamwambia Esther amekuja mwenyewe nyumbani, hajaja na mdogo wake. Akanambia hebu mpe simu. Akawa ameongea naye, akamwambia mama acha pi mtoto, akasema yuko kule chini kwa mama Ima. Basi akamwambia wewe nenda kimbia mara moja akamlete mtoto, wakati huo mimi niko hapo hivi. Si akaondoka. Alivyoondoka nikaona watoto hawarudi. Kidogo nikampigia mama Ima, msichana akapokea simu akaniambia, mama mchungaji, watoto wamepanda muda mrefu, mbona mpaka tokea saa 12 wameshakuja? Nikamwambia hawajaja huku. Akaniambia basi watakuwa labda wako njiani. Muda huo alivyoniambia hivyo, mimi nikashuka na hii barabara. Nikasema labda nitakutana nao njiani. Kushuka na barabara sikuona mtoto yoyote. Nikarudi, baba amekuja kwenye mida kama siku saa 3 kasoro. Nikamwambia kabla hujaingia hawa watoto hawaonekani. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia hebu ngoja tuangalie. Nikashuka mpaka huko chini. Hii njia inaelekea mtoni. Nimezunguka kote nilikuwa siwaoni. Nikaona muliko kwa bibi, nikasema labda atakuwa ameingia kule kwa bibi, hawapo. Huyu baba akasemaje, ngoja tumpigie tena nani? Mama Ima. Wakati huo bado muda unaendelea kwenda. Nikaipoa chakula mimi tukaja hapa, tukashuka kwa mama Ima kwenye mida ya saa 5, kama sikosei saa 5 ama saa 6 ya usiku. Tukafika pale geti limefungwa. Tukawa tunampigia mama Ima ili kujua kama watoto kule watakuwa wamejificha au wamelala huko ndani bila yeye kujua. Huyu mama akawa hapokei simu, mwanahisi muda huo atakuwa yeye alikuwa amelala. Tukarudi. Kuna huyu mama ambaye naye alikuwa hapo jirani kule mlimani huko wanapoenda kucheza. Tukampigia muda huo. Akanambia mchungaji kweli, akamwambia mchungaji kweli leo watoto hawajapanda huku juu kabisa na sijawaona. Tukazunguka na huyu baba, hii barabara yote ya Ingeresi tumepanda huko juu. Tukashuka kote tunamulika huku. Akanambia watoto mpaka saizi wameenda wapi? Tukawa tumenyamaza muda wote, tumekaa usiku tukizunguka tunatafuta. Nikawa nimempigia shemeji yangu ambaye ni mwanajeshi, akaniambiaje huyo msichana mkubwa na yeye amerudi. Nikamwambia yeye mwenyewe pia hajarudi. Hamna mtoto yoyote. Akanambia sasa asubuhi pakisha kucha, kama watakuwa bado hawajarudi, kama wako kwa mama Ima watakuja, kama hawajarudi mkatoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi, muwape taarifa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa asubuhi mimi nilivyoamka nikashuka moja kwa moja kwa huyo mama waliokuwa wanamsema tena. Nikasema aidha usiku wao wamejificha, wakasema wafaje walale. Hawakulala. Kumbe hapo mama ananiambia hawajaja kabisa. Nikamwambia wamepanda huko na mama Dorisi, mbona siwaoni? Akaniambia lakini hawana mazoea sana na huko. Basi baada ya hapo kidogo ndo akawa amekimbia wananiambia wamemwona huku maeneo huku mtoni, watoto wamekuja sasa. Wakati sasa mimi ndo narudi. Ili nimwambie baba, muona watoto hawaonekani, basi tutoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi, kwa sababu watoto hawaonekani kama vile shemeji yangu alivyoniambia, katoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi. Sasa kurudi hapa ndo nasikia makelele, nasikia mtoto ameonekana huko mtoni. Hapana, watoto wangu nilishinda nao vizuri kabisa hapa mchana, tukapika kabisa, tukala. Yaani hakuna shida yoyote kwa ujumla. Na hakuna hata mtoto, hata huyo mkubwa alivyokuja nilivyomuuliza, Sikuongea kwa njia ya ukali, mimi nilimwambia tu mdogo wako yuko wapi? Mbona umekuja mwenyewe? Akaniambia ameogopa. Nikamwambia basi aje. Maana sasa mimi nitashukaje mpaka huko chini baba yenu hayupo na kuna hao wa kiume wawili wako wenyewe hapa. Nikaepoa chakula, muda nimeepoa chakula ili niwafuatilie. Ndio nikawa nimepigia simu wakati sasa naenda kwa huyo mama. Akaniambia umeondoka tokea saa 12. Sasa mama alivyoniambia umeondoka, nikasema labda hii njia wanayokuja nayo nao ndo watakuwa wanakuja na hiyo njia. Basi nikafuata na hii njia nikapanda mpaka huko mlimani, hawaonekani. Huyo mkubwa aliniambia mimi nimelala hapo kanisani. Nikamwambia sasa wewe ulala kanisani na mdogo wako wanasema nilienda kule nikamkuta hayupo. Ndo majibu alionipa huyo mkubwa. Yaani huko wanakwenda kwa huyo mama, mimi nishai kukaa hapo. Kwa hiyo wanafahamiana na mtoto wa huyo mama. Kwa hiyo ni kama vile sasa tulikuwa tumekaa pale kama ndugu na huyo mama, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana na yeye pale. Kwa hiyo walivyoenda kule, walivyoniambia umeenda kule, sikuwa na shaka sana kwa sababu ni sehemu mama ambayo nimekaa kama mama yangu mzazi hapo. Kwa hiyo nikasema aidha watoto wameogopa kuja nyumbani, labda wamejificha hapo, kwa hiyo mama akalala. Maana mama anafanya biashara pale, anauza mandazi na ndizi. Mimi siwezi kuwaza chanzo ni nini kwa sababu watoto waliondoka na siwezi kuzungumza chochote juu ya ile, yani lolote siwezi kuzungumza. Mungu ndo anajua. Siwezi kusema wameenda kule, aidha yani ni tukio fulani limetokea, aidha wamefanya chochote, mimi siwezi sema hivyo.
Kwa majina naitwa Peter David Ondori Komole, niko katika kijiji hiki cha Olgilai, kitongoji cha Kivesi. Hawa ni watu wangu kweli. Kwa kweli baada ya asubuhi niliposikia kilio, tulikimbia pale. Baada ya kufikia pale, tukamwona mtoto yuko kwenye maji. Kwa kweli imenihuzunisha sana. Tukajifanya jitihada yote kumtoa yule mtoto kwenye maji. Baada ya kufanya hivyo, nikamtafuta mwenyekiti wangu wa kitongoji kumtaarifu kwamba haya yametokea. Baada na wewe kufika pale, tulifanya mawasiliano ili kwa ajili ya kumpata mwenyekiti wa kijiji. Muda si mrefu mwenyekiti wa kijiji alifika pale, na kwa kweli naye alitoa ushirikiano kwa polisi. Hapana, nilipata asubuhi. Nilipata asubuhi baada ya kusikia watu wanalia huko. Baada ya kukimbia kwenye kilio, tukagundua kwamba ni mtoto ndiye ametumbukia kwenye maji. Kwa kweli kwa mambo ya familia sijafuatilia sana. Ila tunawafahamu hawa watoto kwamba wanacheza, tunakutana naye huku barabarani wanacheza, na pia baba yake namuonaga kwenye kazi zake tu ya utumishi. Hapana, sijawahi kushirikishwa tatizo lolote la ugonjwa. Kwa kweli tunaomba serikali pia ituangalie, kwa sababu ile sehemu tulijaribu kutengeneza kama kitongoji sisi, lakini sasa ukiona madhara yanatokea inabidi utafute namna yote ile kwa ajili ya kufanya ile matatizo isiendelee kutoka.